Na mara nyingine tena NMB inatoa fursa kwa wafanyabiashara 15 kutoka Tanzania nzima, kila pembe, ambao wamedhaminiwa kwa kiasi na NMB na wataelekea Uturuki kwa ajili ya kutembelea maonyesho ya biashara mbalimbali, trade fairs ziko za aina tofauti, kwa ajili ya kujifunza, kama alivyosema Bwana Lema hapa, masuala muhimu kwa ajili ya biashara zao, na pia kutembelea viwanda na masoko. Tunatarajia leo jioni hao watachukua pipa, watakwea pipa, wataenda zao Uturuki. Hamna miujiza sana kwa wenzetu wanachofanya, muweze kuona, muweze kujua, mkirudi tunaongea pamoja, tunapeana mitaji ili muweze kunufaika na kukua, na sisi tutakuwa tunatembea kifua mbele kuona mnavyozidi kuongezeka na kukua. Na nia ya benki ni kuhakikisha kwamba niwe wafanyabiashara wa chini na kati ambao ndio asilimia kubwa ya wafanyabiashara katika nchi yetu, na katika Afrika wanasema asilimia 80 ya uchumi za nchi katika eneo la biashara unatokana na hawa wafanyabiashara wa chini na wakati, SMEs. Na sisi tuna lengo kubwa la kufanya hao walio wa chini na kati wawe wafanyabiashara wakubwa. Nchi yetu ni kubwa, ina fursa mbalimbali, ina walaji ambao ni wateja wengi, na tumefanya sensa, nadhani tutapata kujua majibu yake karibuni, lakini nadhani tuko zaidi ya milioni 60 na katika soko la watu milioni 60 na at least watu milioni 25 na zaidi ni watu ambao watakuwa wamepata kipato, yani watu wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo ni soko kubwa katika ukanda wetu wa Afrika ambalo kama wafanyabiashara tukilichangamkia basi tutaenda mbele. Kwa hiyo sisi kama benki tunawapongeza. Najua kuna wafanyabiashara ambao wataenda kuangalia mambo ya vifaa tiba, mambo ya ujenzi. Uturuki wako mbele sana kwenye mambo ya vifaa vya ujenzi na nguo. Kuna Kariakoo ya Istanbul kule, muiulizie, muende mkaangalie wanafanyaje na kule, na vile vile mambo ya vipodozi kama Bwana Lema atavyoenda kushuhudia. Kwa hiyo wote hawa wawe ni mabalozi wetu, na naongea kwa dhati kabisa, mabalozi sawa wa NMB lakini wa Tanzania, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya uongozi wa rais wetu, ili tuweze kufikisha malengo yake ambayo nyote mnajua anataka tuendelee kukua kiuchumi, tuweze kuwa nchi ambayo inaweza ikaingia katika nafasi kubwa zaidi katika Afrika na duniani. Tuondoe umaskini ambao upo katika nchi yetu na watu waweze kupata mafanikio katika maisha yao. Tulianza na watu 10 mwaka 2019, alafu ili swala la uviko 19 lilipokuja tukaweza tukasimamisha, na mwaka huu tunapeleka 15, na jinsi uwezo utavyozidi kuongezeka tutapeleka zaidi ya 15, na tutafanya hili swala kila mwaka kuendelea kupeleka wafanyabiashara waweze wakajifunze mbinu mpya ambazo zitaongeza mapato yao. Vigezo vilivyotumika, cha kwanza kabisa ni wale wana historia nzuri ya kukopa na kurejesha, ambayo iko binafsi mimi kama afisa mkuu wa mikopo wa NMB naliangalia kwa makini sana siku zote, na nashuhudia kwa wateja kwamba ukiwa unachukua mikopo basi ukirudisha kwa wakati itakusaidia. Naona imesaidia wafanyabiashara wengine nao wameweza kwenda Uturuki. Wateja wanaopitisha biashara zao kwetu, na sisi tunataka brand yetu iwe na watu loyal.
Watu ambao wanaambatana na sisi, wanakuwa na sisi. Bwana Mpandila hapa amesema ataandika kitabu, kwa hiyo tunategemea katika kitabu chake ataeleza hivyo. Wateja hawa wengine ni wamesaidia kuunganisha wateja wengine, wametuletea ni mabalozi, kwa wametuletea, hicho ni kigezo kingine tuliona. Na cha mwisho wamechangia nao asilimia kidogo katika kukamilisha safari hii. Nadhani sisi tulitoa baadhi na wao wameweza kuchangia baadhi ya gharama za usafiri na kujikimu wakiwa huko nje. Basi mimi nadhani nitoe rai sasa kwa ndugu zangu watakaosafiri, mwende mkaone, mjifunze, mbadilike na mbarikiwe, muongezeke zaidi. Na wale walioenda 2019 tutaendelea kuwatembelea na kuona wanaendeleaje, na wafanyabiashara wengine ambao hawajapata fursa hii waione hii fursa na wawe wanaongea na sisi kabla ya muda, ili tuweze kuwa kufahamu uhitaji wao na tuwasaidie pale tunapoweza kuwasaidia. Na hizi nafasi ni adimu, lakini zitaweza jinsi uwezo unavyozidi kuongezeka na sisi tutazidi kusaidia wafanyabiashara wengi mwaka hadi mwaka waweze kuongeza kuingia kwenye safari hizi za international exposure.
Nimetembea nchi mbalimbali katikati ya yale ninayoyafanya, nimejifunza huko kadha wa kadha, lakini hata hapa nakwenda kuongeza elimu. Elimu ya mfanyabiashara haina mwisho. Mimi nimetembea mataifa mbalimbali huko duniani, lakini ndivyo ninavyotaka kujifunza kila siku. Niwashukuru, lakini pia hizi elimu tuweze kupeleka kwa wenzetu ambao wanatakiwa nao kwenda kuongeza maarifa. Watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio akili. Kwa hiyo katikati ya kutembea huku tutaenda kujifunza mengi. Nilivyokuwa naandaa hii safari, nilikuja hapa kuuliza maswali kadha wa kadha na nilijibiwa faida nitakazopata kwenye hiyo safari, kwa sababu kwa cha kwanza, muda kwa mfanyabiashara yoyote, muda wake ni pesa. Kwa hiyo nilivyojiridhisha, niliwapa taarifa pia wenzetu kwa kuna manufaa haya na haya na haya, tukakubaliana kuwa tutakwenda. Niwashukuru kwa ajili ya safari ambayo tunakwenda kuifanya usiku wa leo. Tutakaporudi tutakuwa tumebadilisha maelezo haya. Nafikiri tutakutana mahali hapa hapa, kama si wakati tumerudi, labda wakati tumepumzika kidogo, lakini tuna imani kuwa tutarudi na faida ambayo ni kubwa kwa ajili ya Watanzania wenzetu.
Tunavyoongelea leo ni miaka mitatu ambayo tumeweza kupata hiyo nafasi ya kwenda pale China, nchi ambayo ina mwingiliano mkubwa sana na nchi yetu ya Tanzania, ambapo tulienda pale kujifunza vitu ambavyo vimeenda kutusaidia katika maisha yetu, lakini pia vimeenda kutusaidia katika kubadilisha mifumo ya biashara zetu, lakini pia kutuongezea marafiki, lakini pia kutuongezea network ya kimataifa, vitu ambavyo tulikuwa hatujafanya hapo awali kabla hatujapata fursa hii. Kwa fursa hii ambayo tumeipata sisi kupitia hiyo NMB mwaka 2019 imekuwa ni chachu sana, kwa sababu mpaka leo ninavyosema bwana MC, mpaka leo ninavyoongea sisi tumeshabadilika kibiashara, binafsi nimebadilika kibiashara, naamini hata wenzangu watakuwa wamebadilika kibiashara. Saa hizi tumeshaanza kufanya mikataba mbalimbali kwa sababu ya ujasiri ule tulioupata kule China. Tunafanya mikataba mbalimbali na mataifa, mikataba mbalimbali ya kibiashara na mataifa mengine. Hivi leo ninavyoongea nilipata bahati pia ya kuwa sehemu ya kufanya biashara na wenzetu wa China ambao saa hizi tuko hapa Tanzania. Tunazalisha betri ambazo kimsingi betri zinazalishwa hapa Tanzania kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza ilikuwepo viwanda lakini vilisimama, lakini kwa leo Afrika Mashariki na Kati miongoni mwa kiwanda chetu bado kinazalisha betri na mimi ni sehemu ya mapartner. Yote ni kwa sababu ya manufaa ya benki ya NMB kutuwezesha kwenda kujifunza na hatimaye tunapata ujasiri wa kufanya mikataba na hatimaye kuwa partner katika nafasi kama hizo. Kitu ambacho kwa leo hii tayari tuna support Tanzania viwanda, tuna support ajira kwa Watanzania wenzetu. Mimi mwenyewe natoa ajira nyingi sana kwa ndugu zangu na familia na marafiki na Watanzania wengine. Kwa hiyo kupitia benki na safari ile naiona manufaa makubwa sana.
Kikubwa sana ni kwamba wateja wanaenda kujifunza, lakini pia wanaenda kufahamu masoko mengine Katika nchi ya Uturuki kwamba wenzao labda wanafanyeje kwenye eneo, kama wewe labda unazalisha labda tuseme vyakula vya kuku, ukienda kule kwenye eneo hilo unaweza ukapata wateja au unaweza ukaamua labda kuiboresha vifaa ambavyo unatumia kwenye uzalishaji au kwenye kuchakacha kama ni bidhaa fulani.